Basi unapoitwa unaitika ili tujue kama upo. Tunaanza na Martha Sungura, wa pili ni Maria Sungura. Baba yuko wapi? Chukua mtoto. Aje achukue mtoto, aje na aje hapa mbele tumuone hapa. Tunahitaji baba. Ni mzigo wake huyu. Akupokee kwanza leo. Ule mwingine anasimama hapa anaingia. Unakaa mkono wa kulia baba, mama mkono wa kushoto. Namba 3 ni Kalala Kibamba. Karibu. Dorothea Kibamba. Karibu. Yusufu Samuel. Sawa, safi sana. Baba mkono wa kulia, mama mkono wa kushoto. Mama pita huko. Huko. Wewe kaa vile vile tu. Mlikuwa sawa nyinyi. Nilikuwa mbia huyu dada yangu hapa apite huko huko. Riziki Isaac. Karibu. Na tunamalizia na Jane Isaac. Karibuni. Mjipange vizuri ili tuweze kuenea, mazabo yetu ni madogo. Mama mtoto yuko wapi? Tunajipanga hapa. Baba kulia, mama kushoto. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Tunahitaji mjipange kama mlivyoitwa. Yule wa kwanza akae wa kwanza, wa pili wa pili, wa tatu wa tatu na wa mwisho wa mwisho. Wa kwanza.
Martha Sungura pamoja na Maria Sungura namba 1. Kalala Kibamba pamoja na Dorothea Kibamba namba 2. Yusuf Isaac Samueli, Samani Yusufu Samueli namba 3. Tunaenda Riziki Isaac na Jean Isaac namba 4.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Nataka niongee neno moja kabla ya mabarikio. Naamini watu wengi huwa tunadadisi mambo mengi, lakini tunaposoma maandiko matakatifu, aidha imani letu la kanisa la Methodisti Huru, tunakubali kubariki hata ni mtoto wa mfumo ikiwa anashiriki kwenye ibada zetu. Tunakubali kuzika hata mtoto wa mpagani ikiwa ni mtoto wa Sunday school anashiriki ibada zetu. Tuko pamoja? Kwa hiyo mzazi hata beba ya mtoto na mtoto hata beba ya mzazi. Tunao wabariki sio wazazi, tunabariki watoto. Haleluya.
Amen.
Na watoto wako watakatifu mbele za
Za Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Okay. Marafiki wapenzi katika Kristo, Mungu alifanya agano na Israeli kwa kinywa cha Musa akiwaambia watu maneno haya yanayoandikwa katika Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 6 hadi 7. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyasema uketipo katika nyumba yako na uendapo njiani na ulalapo na uondokapo. Katika siku za Agano Jipya, Yesu Kristo alisema hivi: waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wa watoto kama hawa. Mathayo 19:14. Na kwa siku ya Pentekoste Mtume Petro akasema kwa sauti kuu, hii neno linaloandikwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2:39 kuhusu wokovu uliotolewa katika Kristo. Ahadi hii Ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu. Ni kwa sababu hiyo tunapendelea kumtolea Bwana watoto wetu, na ni madaraka yetu kuwalea katika makusudi yake. Wazazi hawa wanaleta mtoto huyu kumtoa kwake, na wanaahidi mbele ya mkutano huu kumlea katika maagizo na mafundisho ya Bwana. Tuombe. Mwenyezi Mungu unayeishi milele, ulifanya agano la wokovu na watu, na kwa wema wa upendo wako umeamuru kwamba watu hawa wanapaswa kuishi mbele yako katika jamaa. Tunakushukuru kwamba umetutolea mapendeleo kwa kutoa watoto wetu kwa huduma yako katika tumaini imara, ili wawe waaminifu katika agano lako na kuishi kwa utukufu wako. Tunakusihi kuokoa mtoto huyu kutoka katika uweza wa dhambi na shetani na kumtakasa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Tunawaombea wazazi hawa ili waweze kupokea msaada wa Mungu kusudi wapate kuongoza mtoto huyu katika njia ya uzima wa milele kwa mafundisho na kielelezo, ili wazazi hawa na mtoto huyu waweze kuingia katika uzima wa milele. Tunakuomba kwa ajili ya kusanyiko hili ili tuweze kutimiza kwa uaminifu madaraka yetu kwa wazazi hawa na mtoto huyu katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaelekea upande wa maswali. Muhakikishe mbele ya kanisa na mbele za Mungu ya kwamba muko tayari kutoa watoto wenu kwa Mungu na waweze kukua katika maadili matakatifu. Basi tuko na maswali matano, na kwa kuona muda si rafiki mtajibu kwa pamoja. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini mtoe sauti tusikie mnavyojibu. Swali la kwanza. Je, wewe mbele za Mungu na mbele za kundi hili unataka kwa heshima kumtoa mtoto huyo kwa Bwana?
Ndiyo, nataka.
Haleluya. Swali la pili, je, unataka kufanya nguvu zako zote kuishi mbele za mtoto huyu maisha yatakayotoa ushuhuda wa imani yako katika Yesu Kristo?
Fanya hivyo.
Swali la tatu, je, unakubali mamlaka ya Agano la Kale na Agano Jipya kama neno la Mungu?
Ndiyo, nimekubali.
Tujibu. Swali la nne, je, kutoka katika maagano haya wewe utafanya nguvu zako zote kufundisha mtoto huyu amri na ahadi za Mungu ili aliye juu ya yote, ili mtoto wako yeye mwenyewe apate kumwamini Yesu Kristo? Swali la tano na mwisho, wewe mahali pa mtoto huyu wamkataa shetani na kazi zake zote, fahari na anasa zisizofaa za dunia, na tamaa mbaya za kila namna, na tamaa mbaya za mwili, usizifuate wala kuongozwa nazo, na utachunga mtoto huyu asizifuate pia. Haleluya.
Amen.
Ninageuka kwa kusanyiko. Tunakubali madaraka yetu kwa kusaidia jamaa hili kwa njia ya maombi yetu na kulitia moyo na kusaidia pia wazazi hawa na mtoto huyu kutimiza vyote vilivyoahidiwa hapa. Kusanyiko litahakikisha hivi kwa kusimama wima. Tusimame. Tumekubali ya kwamba hawa watoto tutawasaidia. Tutakapowakuta njiani wanafanya mambo ya hovyo, tumekubali kwamba tutakuwa tayari kuwashauria, kwani ni Wakristo. Kwa hiyo tunapowaona watoto wanaharibikiwa, tusiwaache. Haleluya.
Amen.
Tunaweza kukaa.
Tunaingia katika swala la mabarikio. Njoo. Ya, tusogee. Martha Sungura. Huyu. Martha Sungura. Kama vile Yusufu na Maria walivyomleta Yesu wakati wa utoto wake ndani ya hekalu kwa kumtoa kwa Mungu, hivi sasa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunamtia Martha Sungura katika tendo la kumtoa kwa Mungu na kumbariki, tukiomba kwamba tangu umri wa mwanzo wa kuishi kwake apate kujua neema yake ya kuhesabiwa haki na utakaso. Amin. Maria Sungura. Kama vile Yusufu na Maria walivyomleta Yesu wakati wa utoto wake ndani ya hekalu kwa kumtoa kwa Mungu, hivi sasa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunamtia Maria Sungura katika tendo la kumtoa kwa Mungu kwa kumbariki, tukiomba kwamba tangu umri wa mwanzo wa kuishi kwake apate kujua neema yake ya kuhesabiwa haki na ya utakaso. Amina. Kalala Kibamba. Kama vile Yusufu na Maria walivyomleta Yesu wakati wa utoto wake ndani ya hekalu kwa kumtoa kwa Mungu, hivi sasa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunamtia Kalala Kibamba katika tendo la kumtoa kwa Mungu kwa kumbariki, tukiomba kwamba tangu umri wa mwanzo wa kuishi kwake apate kujua neema yake ya kuhesabiwa haki na utakaso. Amina.
Amen.
Dortea Kibamba. Kama vile Yusufu na Maria walivyomleta Yesu wakati wa utoto wake ndani ya hekalu kwa kumtoa kwa Mungu, hivi sasa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunamtia Dortea Kibamba katika tendo la kumtoa kwa Mungu kwa kumbariki, tukiomba kwamba tangu umri wa mwanzo wa kuishi kwake apate kujua neema yake ya kuhesabiwa haki na utakaso. Amina. Yusufu Samuel. Kama vile Yusufu na Maria walivyomleta Yesu wakati wa utoto wake ndani ya hekalu kwa kumtoa kwa Mungu, hivi sasa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunamtia Yusufu Samuel katika tendo la kumtoa kwa Mungu kwa kumbariki, tukiomba kwamba tangu umri wa mwanzo wa kuishi kwake apate kujua neema yake ya kuhesabiwa haki na ya utakaso. Amina. Riziki Isaac. Kama vile Yusufu na Maria walivyomleta Yesu wakati wa utoto wake ndani ya hekalu kwa kumtoa kwa Mungu, hivi sasa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunamtia Riziki Isaac katika tendo la kumtoa kwa Mungu kwa kumbariki, tukiomba kwamba tangu umri wa mwanzo wa kuishi kwake apate kujua neema yake ya kuhesabiwa haki na ya utakaso. Amina. Bwana Yesu asifiwe tena. Jina la Bwana libarikiwe. Mumefanya kiapo mbele za Mungu na mbele ya kanisa ya kwamba watoto wenu mumewatoa kwa Mungu ili wapate kukua katika maadili ya Kikristo. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwapeleka watoto wetu kwenye ibada za kanisa, na hasa lile ibada la Sunday School ya watoto, muda ukiwepo wapate kukua katika maadili ya Kikristo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nitaomba chombo kitengwe hapo, alafu waweke sadaka ya shukrani. Vyombo mumeuzisha?
Shemasi.
Tupatie kapambio kafupi sana. Tusubiri waweze kufanya hivyo. Pambio fupi tu ya wimbo.
Haleluya. Bwana Yesu atakuja kutoka.
Hiyo pambio ni ya kutoa sadaka. Hata
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
sanya wote walio
Tubadilishe wimbo.
kama nyota, kama nyota za
Kama nyota mbingu, watu wake watang'aa katika taji yake kuwa sifa ya Yesu.
watu wake katika taji yake, kama nyota, kama nyota watu wa
Kama nyota za mbingu, watu wake watang'aa katika taji yake kuwa sifa ya Yesu.
leo katika taji yake. Haleluya.
Amen.
Tunajua ya kwamba wanapokuwa na ratiba ya kubarikisha mtoto andaa na sadaka. Ndiyo wajibu wa Biblia. Haleluya. Kwa hiyo nitaalika wazee wa kanisa wasimame ili tuweze kuwaombea na tusitishe mchakato huu. Karibuni wazee kwa haraka haraka. Kama nyota za mbingu watu wake watang'aa katika
Watu watang'aa katika taji yake kuwa sifa ya Yesu.
taji yake wa sifa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwamba uliopasuka mwanadamu kapata wokovu. Peke yako Kristo ulisema ya kwamba acheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie. Umetukataza tusizuie watoto wachanga waje kwako, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wa watoto kama hawa. Tunawakabidhi watoto hawa ambao wamekuja kwako, huwabariki, huwalinde, huwapiganie. Tazama ulimwengu muna ziki, ulimwengu muko miba na michongoma, ulimwengu muko shida za kila aina. Uwalinde watoto hawa, uwaepushe na aina zote zile za huyo mwovu shetani ibilisi ambazo anaweza kusababisha kwa ajili ya watoto hawa.
Tunapinga na kulaani mamlaka yote na nguvu za giza ambazo zinaweza kusimama kinyume na mibaraka hii.
Balongole balange
Tunaziapiza, tunazikemea kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatangaza amani, natangaza utukufu, natangaza ushindi, natangaza ukingo na ulinzi.
balange lukelo bene beno wakole Yesu
Walindwe mbele na nyuma, walindwe kushoto na kulia, walindwe chini na juu.
nabo ya ayose ya abwalama nombalangise ndani ya jina lya Mwami Yesu.
Asante kwa sababu mikononi mwako tunawakabidhi. Utawabariki sasa na hata milele. Ni kupitia uweza na utukufu wa jina la Yesu Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba kwa imani. Amen.
Amen.